Na mtazamaji, katika taarifa yetu kuu hii leo ni kuwa aliyekuwa askofu mkuu wa CITAM Dr. David Oginde anasema yuko tayari kutekeleza majukumu yatakayomkabili kufuatia kuteuliwa kwake na Rais William Ruto kuwa mwenyekiti wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC. Oginde akizungumza na kituo cha Hope TV na Hope FM amesema kwamba atafanya kazi kwa bidii kulingana kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha Kenya inasafishwa kutokana na visa vya ufisadi pindi tu atakapoidhinishwa na bunge kama mwenyekiti wa EACC. Dickens Luvanda anaripoti hii kwa ukamilifu.
Aliyekuwa askofu wa kanisa la Christ is the Answer Ministries CITAM na ambaye sasa ndiye mwenyekiti wa muungano wa makanisa ya kiinjilisti nchini Kenya EAK, anasema ndiye anayefaa zaidi kuongoza Kenya isiyo na ufisadi.
There are many things that
Daktari David Oginde ambaye alizungumza na runinga ya Hope TV alikiri kazi ngumu iliyo mbele yake ya kupambana na ufisadi nchini Kenya na kwamba ikiwa bunge la kitaifa litaidhinisha uteuzi wake kuwa mwenyekiti wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, basi kwa udi na uvumba atalisaidia taifa katika suala la kutokomeza ufisadi.
This is a position that was advertised, people applied, and I was one of the people who applied. And I was happy that through the interview I was shortlisted among the people to be presented to the president. And here it was. I didn't know that it would go this far.
Askofu huyo mstaafu ambaye uteuzi wake ulitokana na mapendekezo ya tume ya utumishi wa umma PSC atachukua wadhifa wa uwenyekiti wa EACC kufuatia kustaafu kwa askofu mkuu Daktari Eliud Wabukala ambaye alihudumu kwa muda wa miaka 6 kama mwenyekiti wa EACC, akichukua mahala pa Philip Kinisu aliyejiuzulu mwaka wa 2017 kufuatia madai ya ufisadi.
We have a big God. So we are going to fight whatever is there. I don't see it as a fight because there is nobody in this country who doesn't like integrity. There's nobody in this country who does not appreciate things being done in the right way. So we don't have to fight over it. It is a matter of helping people to understand the contribution that can be made if each and every one of us operated in a manner of values and integrity. So that's my hope, that we can change the minds of the Kenyans.
Uteuzi huo wa aliyekuwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Pan African Christian University PAC unafuatia uwezo wake wa kuwapikwa aliyekuwa gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, wakili Charles Kanjama, Amani Yuda Komara miongoni mwa wagombea wengine wa kiti hicho.
For us, it is not a matter of people. It's a matter of what is best for the country. So whatever is best for the country, whether it is on the left or on the right, we follow truth where it goes. So, because otherwise, if you keep following people, you find that they change. Politicians change, and I said that during the BBI conference. They change. Tomorrow is this person, the other day is the other person, and if you keep following politicians, you'll be lost. So looking at what is the best thing for this country, and let's all do that good thing, and the nation will move forward.
Katika barua ya uteuzi huo wa Oginde na Rais Ruto, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema Askofu Oginde anaheshimika sana ndani na nje ya taifa kwa sifa yake kubwa katika uwazi, uadilifu na juhudi zake katika kukuza maadili na utu wema katika jamii.
Yeah.
Alipoulizwa usemi wake kwa Wakenya kama mwenyekiti mtarajiwa wa EACC, Oginde alisema,
Well, I'm not incoming yet. I'm not yet approved by Parliament. So we'll say that when the Parliament does its work, and if they think I can do it, then we can tell Kenyans what we need to do.
Okay. Oginde anatarajiwa mbele ya bunge la kitaifa ili kupigwa msasa kabla ya wabunge kujadili uteuzi wake na kisha mapendekezo kuwasilishwa kwa Rais Ruto kwa uteuzi rasmi.
To nominate me to be a person to be considered by Parliament to head EACC. It is not an easy task.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.